Wa kikazi yangu basi naamua kuhama. Na kuna watu wengine, mbona mfano leo hii hata wewe ukiongezewa kitu hapa utaondoka tu, utaenda sehemu nyingine kwenda kuangalia maisha jinsi yanavyoenda.
Tarehe 19 mashabiki zako wajiandae kitu gani kutoka kwako?
Vitu vingi sana tutavifanya pale na imani kabisa baada ya kutoka pale tarehe 19 kwenye Simba Day tutarudi pale TCC Chang'ombe kuja kupata, sasa hivi inaitwa Gwambina, kuja kupata burudani. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wote watakaotoka pale, na pale Gwambina kutafungwa screen kubwa ambayo itakuwa inaangalia mambo yote yanayopita kule taifa, lakini mimi nitahakikisha nitakuwa taifa.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa hivi?
Karibuni sana mashabiki wote. Simba sasa hivi nguvu moja, hamna tatizo.
Asante sana.
One team. Barabara kabisa, mambo mazuri. Kwa upande wa dansi nafikiri mimi ndio kinara wa Simba. Vile vile nikiongozwa na upande wa mama yangu Asha Baraka naye kinara. Kwa hiyo tarehe 19 nadhani itakuwa Jumapili. Ukitoka pale kwa Mkapa, tushafanya vitu vyetu, tumetangaza kila kitu na umeng'ara na jezi yako kutoka Vunja Bei. Mambo mazuri kabisa. Unapita TCC pale, sasa hivi inaitwa Gwambina, tunakula twanga kwenda mbele mmoja mpaka mwisho. Kwa hiyo nitakuwepo pale Twanga Pepeta Gwambina, alafu kwanza asubuhi saa 11 tunaenda pale kwa Mkapa. Umeng'ara vizuri kama mimi nilivyong'ara, kama DC alivyong'ara kutoka Vunja Bei. Alafu baadaye tunakwenda TCC tunaburudika, kwa sababu Twanga Pepeta asilimia kubwa ni Simba. Wote dada Luiza. Yaani kumbe upo. Luiza njoo hapa. Basi nikuachie mic wewe kwa sababu sitaki.
Wewe huwezi kuondoka hivyo. Huwezi kuondoka.
Siwezi kuondoka hivyo.
Nipe heshima yangu. Nipe akapela, nipe heshima yangu.
Hiyo Simba yetu yaangusha moja moja leo. Ina mainuka oh, yaangusha moja moja leo. Vunja Bei yetu yaangusha moja moja leo. Ina mainuka oh, yaangusha moja moja leo. Twende lelo lelo lelo. Simba oye! One dream, one team. Asante sana.
Jamani, uzuri wa
Abu na message niliyopokea kutoka kwa bosi Fred Vunjabei amenambia baada ya Simba Day tarehe 19 kuna Simba After Party ambayo itakuwa chini yake pale Kidimbwi. Kikubwa alichokusimika, utakuwa miongoni mwa wasanii wanatakiwa kuperform. Makofi kwake. Lakini hajaishia hapo Fred. Baada ya mkutano huu anaomba one to one conversation na wewe. Nimekutengenezea mazingira mdogo wangu, nikumbuke kwenye ufalme. Hilo nakusisitizia. Mgumu yule kupatikana, mgumu. Nimetengeneza mazingira nikumbuke kwenye ufalme. Namba yangu unayo, inapokea muamala. Karibu.
Asante, asante sana. One dream, one dream. Simba piga kelele. Bwana, nikushukuru sana kwanza Mwijaku kunikutanisha na ndugu yetu Fred Vunjabei, young billionaire kama unavyosema. Oh, oh, oh. Inspector Harun Babu 555 triple dollar. Bwana, mimi ndo Simba kabisa, mpaka familia yote Simba kabisa. Kwanza ni furahi sana kupata nafasi hii kuwepo hapa na kujumuika na wanasimba wenzangu. Kwa hiyo tunachowaahidi ni kwamba hii ni wiki ya, naweza kusema ni wiki ya vuguvugu la sherehe, yani ni wiki ya shamra shamra kuelekea tarehe 19 ya Simba Day, au sio? Kwa hiyo yani watu kutoka pande zote tuende kwenye sikukuu ya kimataifa, sikukuu ya wacheza mpira, sikukuu ya watu wanaojua soka, sikukuu ya timu ambayo imefanya mapinduzi katika soka la Tanzania. Zamani tulizoea wachezaji wanatoka nje kuja kumalizia soka nyumbani. Simba imeonyesha mfano kwa kutoa wachezaji ghali kuuza nje ya nchi. Pigeni kelele tafadhali kwa Simba Sports. Wanachezea sharubu sababu masaji na mixa scrabu, umng'aro na wapa gazabu, Simba yao inawapa adabu, raia wanagambeka wako wima juju, vivazi vya kututega wametinga madu, vya kimodo na vinjunga wameshaini brand new.
Ni dau juu ya dau, noti naleta dharau, wanapandia cha juu, minofu ya kanga na bata, burudani matata mpaka Dar es Salaam Zoo. Ngwea na dakimata wapitie wanachemba toka East Zoo. Wanafyonza wanafyonza, verse 69 Smirnoff vodka na michupa ya baru. Hapa kuna barbecue, wali rosti na stew. Kwa vikali njoo Simba ukate kiu. Oho, ho. Niendelee ama nisiendelee? Wewe ndiwe sali wangu wa moyo, kwa ziki na faraja mpenzi kasaro, yasemwa mengi midomoni mwao. Nimekupia pia, nimekuzimikia kia mtoto geti. E bwana, tusimalize uondo, tukutane tarehe 19. Asante sana bosi wangu Vunja Bei, tuko pamoja sana. Mwijaku ili shavu lonipa mzee matata. Asante.
Kiukweli Mama Asha Baraka nakupenda sana. Nakupenda sana. Karibu.
Mwijaku, nakupenda kwa sababu unaipenda Simba. Piga kelele kwa Simba yake. Piga kelele kwa Vunja Bei. Piga kelele kwa Mo Dewji mwekezaji. Asante sana Mwijaku. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari na poleni sana kwa kutusubiri kidogo tu tukifanya utaratibu ili mambo yakae sawa. Namshukuru Vunja Bei, ameifanya Simba, ameibrand Simba katika jezi zenye muonekano. Shukrani kwake. Vijana na wasanii ambao wanaipenda Simba walinipigia simu wakaniambia, mama, haji sisi kuipambania Simba kama wasanii. Kwa hiyo tukaunda umoja wa wasanii wa Simba, kitu kikubwa sana. Kwa niaba ya bodi ya Sports Club, kwanza wanawapongeza kwa kitendo hichi cha wasanii, wanahabari, watangazaji, taaluma tofauti tofauti wako hapa. Kuna Bongo Flava, kuna Bongo Movie, kuna muziki wa dansi, kuna wanahabari, kuna wachekeshaji, watu wote ambao wanaifanya ile sanaa kwa ujumla na habari ikue, tunawapongeza sana. Lakini na salamu zenu kwa mwekezaji mkubwa wa Simba ambaye ni bilionea, mtoto mdogo tajiri, anaifanya Simba iendelee kupaa juu kimataifa. Na salamu zenu nitakupeni. Mnaopambania Simba kama si mnamjua Mo? Mama, si mnamjua Mo? Uwekezaji atauweka hapa pia.